Mzee wa Kunyoosha, mambo vipi bwana?
Hey, nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa.
Mambo yanaenda?
Mwenyezi Mungu amejalia niko poa ndugu yangu.
Uko poa?
Yeah.
E bwana, tunaenda kuangazia maandalizi ya kurejea kwa ligi kuu NBC Premier League. Simba wao wataenda kucheza kwanza na Coastal Union kabla hawajaenda kuivaa Azam FC kwenye Mzizima Dabi. E bwana, Simba unaionaje kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union?
Mchezo hauwezi kuwa rahisi japo manake na wale mtoto wa shangazi na mjomba, japokuwa watu saizi wanasema kuwa wale jamaa undugu umeshakufa ni kabisa, ila undugu huwa na ufagi kivyovyote vile, ila mchezo hauwezi kuwa rahisi. Simba saizi hapa ndo kama hivyo tayari anaimarika hadi siku zinavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Kwa hiyo mimi nadhani manake kwa asilimia za kutoa matokeo nitatoa matokeo manake kwa Simba.
Simba wanaipata matokeo kuelekea mchezo wa Coastal Union.
Yeah.
Lakini wanapojiandaa na Coastal Union bwana, kiputo ambacho bila shaka Simba wanakifikiria ama kifurushi ambacho wanakiandaa kwenye akili yao ni kuelekea kwenye mchezo wa Aprili 5 dhidi ya Azam FC Mzizima Dabi. Ndio mchezo ambao bila shaka pengine kocha Steven Barker anautazama zaidi kwa sababu ni mchezo wa kwenda kulipa kisasi. Simba aliweza kupoteza raundi ya kwanza, safari inakuwaje? Ndio wazo ambalo pengine wachezaji wa Simba na benchi la ufundi wanaotazama mchezo huu kama mchezo wa kulipiza kisasi. Kuelekea michezo hiyo ya Simba, unaiangaliaje Simba ambayo imetoka kwenye mapumziko kwenye michuano ya FIFA Series 2026?
Kuelekea katika mchezo huo wa Azam na Simba ni mchezo mgumu sana kama unavyojua, manake Simba tayari manake ana kumbukumbu nzuri ya kufungwa magoli 2-0 na Azam. Kwa hiyo hauwezi kuwa mchezo rahisi, ni mchezo lazima uwe mgumu, na Simba ili manake kurudisha matumaini ambayo ya kuanza kuzikimbiza mbio za ubingwa ni kuhakikisha manake mechi hiyo anashinda. Kinyume na hapo manake kama manake lolote likitokea, kama atafungwa na Azam, basi manake ujue moja kwa moja kuwa yeye katika ni zile mbio za ubingwa anaweza akafifisha kidogo matumaini, kwa sababu akipoteza alama tatu maana atakuwa tayari yule ambao manake tuseme sisi Yanga manake tutakuwa manake tunamwacha kagepo kama la manne. Kwa hiyo atakuwa karudisha gepo fulani. Kwa hiyo ni mechi ambayo manake Simba anaingia kwa kutaka kulipa kisasi na kutaka kushinda kuchukua alama tatu ili manake kukaa vizuri katika mbio za ubingwa.
Ligi inaporejea, nyinyi Young Africans mnapoitazama Simba Sports Club mnaionaje? Ni kama mshindani ama ni mtu ambaye anataka kuchukua nafasi yenu?
Simba saizi lazima tumtazame kwa jicho la pili, yani manake kwa sababu ni mtu ambaye manake ameibuka ghafla tu ameanza anakuja kwa kasi. Kwa hiyo na ukizingatia yeye ndo manake ndo wapinzani manake sisi ndo ambao manake katika king'ang'aniro kile cha kugombea lile kombe sisi ndo ambao manake ndo tunatazamiwa zaidi, ndo tunapewa nafasi kubwa sana zaidi zaidi manake atafuatia hapo labda Azam kwa mbali yani, lakini kwa asilimia zilizokuwa kubwa anapewa Simba, anapewa Yanga, ndo nafasi ambazo tunazopewa. Kwa hiyo nikimwangalia Simba naona manake anakuja vizuri.
Anakuja vizuri.
Yeah.
Bwana, tunasikia mnataka kuhama uwanja wa KMC. Tetesi zilizoko mnataka kutimkia aliko Simba. Meja Jenerali Isamuhyo. Vipi?
Shida manake sisi si wachokozi, sisi wachokozi unajua. Unajua sisi ni wachokozi. Unajua kizuri wanakuambia kula na ndugu yako. Uwanja wa Isamuhyo mzuri sana, uwanja ambao manake unavutia, uwanja ambao manake una kila kitu yani, alafu uwanja ambao manake hata mashabiki wenyewe mna enjoy kuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Yanga kama watakuwa wameamua kwenda pale Isamuhyo itakuwa ni kitu ambacho kizuri kabisa, ni kitu ambacho mwenyewe hata mimi nakifurahia kama shabiki.
Kwa hiyo nyinyi mnatamani kuifuata Simba ilipo.
Siku zote yani manake ili yeye atukimbie tena.
Ili nyinyi?
Ili yeye atukimbie tena, maana tukifika pale yeye atatukimbia tena. Lazima.
Kwa hiyo nyinyi mnataka kumfuata Simba?
Unajua nini hapo kinachotokea? Hapo tunacheza manake na saikolojia ya Simba. Watu wajua waelewi. Tutampata pale. Na yeye pale ni uwanja ambao manake mtu akifika pale huwa atoki. Tayari manake kashajitengenezea pale mizizi. Kwa sisi tunaenda pale kuchimbua ile mizizi ile, umeshaelewa? Aliokuwa yeye amejitengenezea. Akishatuona sisi tumekuja pale, atakuwa hapati matokeo. Akikosa kupata matokeo atakimbia tu, kwa sababu siku zote nakwambia hivi, adui yako unamtafuta kwa njia aina yoyote ile.
Kwa nini Simba nyinyi hawawafuati lakini nyinyi mara zote mnaifuata Simba? Kwa mfano kipindi kile Simba walikuwa wanatumia uwanja wa Azam Complex, mkaja pale Simba kaondoka, wakaja uwanja wa KMC. KMC na wenyewe Young Africans mkawafuata. Simba akaondoka wakaelekea Meja Isamuhyo. Na hivi sasa nasikia tetesi mnataka kuwafuata kule kule Meja Isamuhyo. Kuna nini kwa Simba?
Yaani unajua Simba sisi ni mshikaji wetu. Simba ni kama yani ni ndugu yetu, umeshaelewa. Sisi ni kulwa na doto. Sasa tunakaaje mbalimbali? Lazima tukae. Japokuwa ni wanasema mafahali wawili hawaishi zizi moja. Sisi tunapenda sana kuishi zizi moja na Simba. Kwa hiyo yeye sasa yeye ndio huwa manake anakuwa na mashaka na sisi, anatuhofia manake sisi tukishaenda anajua hapa wao kashakuja huyu, basi hapo mambo yanafanyaje? Yanaharibika, lazima ataondoka. Na hata na kuhakikisha manake kama tutaenda kule yeye lazima ataondoka.
Bwana, mbona kizungumkuti? Yaani nyinyi Simba bila Simba nyinyi kucheza naye uwanja mmoja nyinyi hamriziki.
Fly inakuwa haipo kabisa kiukweli. Mimi mwenyewe kwanza nakosaga amani kabisa. Kwa nini Simba acheze Samua huko alafu sisi tucheze KMC?
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Mimi napenda ni manake tuwe kiwanja kimoja tunakitumia wote, kinapigwa, wewe unakipiga leo, sisi tunapiga kesho, sisi tunakipiga leo, wewe unapiga kesho. Ndio napenda kitu kama hicho. Lakini Simba sasa yeye mbaguzi. Yeye hatutakaje, ni hataki manake kukaa na sisi. Anatamani manake leo akae peke yake. Kizuri kula na ndugu yako bwana. Kwani kuna shida gani sisi tukicheza wote pale Samuel?
Kizuri?
Kula na ndugu yako.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mcheze na Simba uwanja mmoja?
Kuna shida gani? Kwani kuna tatizo hapo?
Lakini hauoni kwamba nyinyi mnakuwa ukorofi kwa kupata Simba alipo?
Hakuna cha ukorofi. Ukorofi sasa angekuwa kajenga uwanja wake kule Bunju kule na anautumia kwa ligi, tumemfuata hapo ndo ukorofi. Lakini yule naye mwenyewe sio uwanja wake.
Unakumbuka ile mechi ilikuahirishwa basi la Young Africans ilienda mpaka Bunju kwenye uwanja wa Simba, unakumbuka?
Si ndio laza mpira wetu wa Tanzania unajua umenakshiwa manake na nakshi nakshi nyingi, ushaelewa? Mpira wetu wa Tanzania hizo ndo laza zenyewe za mpira, ni ndo ushabiki huo yani manake yani tumeenda na basi mpaka pale, tukazunguka zunguka pale, haya mambo yameenda, kwani kuna baya? Basi lilipigwa mawe.
Sasa watu wanasema mlimaliza mpaka mafuta kwenda mpaka Bunju.
Yeye sio kwani mafuta, kwani mafuta kuna mtu ambaye anatuwekea? Mafuta si ya kwetu.
Na Bunju na Meja Samuel mnataka kufanya Simba hivyo hivyo.
Tunaenda pale, unajua msimu hatuna letu jambo.
Au mna lenu jambo au ligi ngumu?
Hatuna letu jambo.
Au ligi ngumu?
Hatuna letu jambo. Ila tu tunaona kabisa kuwa msimu uishe vivi bila kucheza uwanja mmoja na Simba itakuwa ni kitu ambacho
Si mmecheza New Amaan Complex kule kwenye dabi.
kucheza kutumia uwanja mmoja. Ile ilikuwa ni mechi maana yake ya mimi na yeye. Kutumia uwanja mmoja msimu uishe hivi hivi bila sisi kutumia uwanja mmoja na yeye, kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa kama atatukimbia pale, mimi namuomba asitukimbie.
Sasa nyinyi mkifika pale, nyinyi mkafika pale na Simba akarejea uwanja wa KMC itakuwaje?
Tumalize msimu wote pale. Tutarudi tena, tutarudi.
Kwa
Tutarudi.
shida ni nyinyi ni Simba au uwanja?
Shida maana yake sisi anapokuwa Simba na sisi tunataka hapo hapo tuwepo. Yaani maana yake anapokuwepo yeye na sisi hapo hapo. Kwa nini anatukimbia kimbia? Kuna nini yani maana yake hapo yeye anachokiogopa kutoka kwetu? Au anajua tunamchezea mechi zake? Kuna nini mpaka anaogopa? Sisi tunataka hapo hapo alipo, kwa sababu sasa hizi yeye yuko on fire.
Yuko ni fire. Na nyinyi mnataka mfanyeje nyinyi?
Sasa lazima manake sisi hapo sasa tunataka tumharibu kidogo kisaikolojia ili manake ile fire ule moto ule upungue. Moto umezidi babu. Unatutia pressure sisi wengine.
Mnapata pressure. Bwana, tuangalie sakata la Damalo. Linaonekana linatokota chini kwa chini. Mara Damalo hajakamilisha taratibu na kanuni za FIFA. Mara Simba amegonga hodi TFF. Bwana, sakata la Damalo umelisikia?
Mimi nimelisikia maana hapo kama ni shida atakuwa wenyewe wenye mamlaka ya mpira ndo atakuwa na shida, kwa sababu wao ndo wana usajili, wao ndo wanajua taratibu zote zinafanyaje. Kwa hiyo kwa kusema siji Yanga atakuwa na shida, wao mamlaka ndo wanakuwa na, kwa sababu unapomsajili mchezaji wao ndo wanakupa maanake wanao mchezaji huyu anatakiwa manake kitu fulani kitu fulani kitu fulani kikamilike ili uweze kumtumia. Kwa hiyo process zote, yani process zote TFF ndio wanazijua manake. Yanga wao manake wamezitimiza na ndio maana Yanga wamemtumia. Kwa hiyo kama kuna lingine hapo limetokea manake ni itakuwa issue manake ya Yanga na TFF na Simba kama manake anaenda siku dai nini.
Nyinyi kwa upande wenu, endapo ikitokea Damalo hajakidhi vigezo vya FIFA, mtakuwa tayari kupokwa alama
Ligi nadhani itakuwa imeishia hapo.
ligi?
Itakuwa imeishia hapo.
Kivipi sasa?
Ligi itakuwa imeishia hapo. Damalo kacheza mechi ngapi?
Akacheza mechi nyingi.
Sasa si ndio ligi inakuwa imeishia hapo sasa. Kwa sababu wale manake kwa mechi alizocheza Damalo manake kama manake atasema manake achukue hizo alama zote, manake Yanga manake atakushuka daraja anakuja huku. Anamfuata KMC alipo.
Wewe.
Sipige hesabu mechi nyingi kacheza.
Manake mambo yatakuwa magumu kwa Yanga.
Kwa sababu unajua watu wanashindaga kuelewa. Mchezaji kuhusika kwenye mechi sio mpaka awe first 11.
Damaro kwa leo manake mechi zote manake kakaa kwenye benchi.
Hata ikikaa kwenye benchi tu ni hatari.
Tayari kashahusika na mchezo. Kwa maana yani ukija ukiangalia sio chini ya mechi manake zilizopungua hata kama ni 10 nao. Sasa mfati KMC alipo.
Barazito ile.
Kwa hiyo hiyo ndio maana nakwambia ligi itakuwa yani
Au afunike kombe mwanalamu apite.
kwa ligi yetu hapa kibongo bongo. Hiyo babu imeisha hiyo. Wewe unajua maana.
Funika kombe.
Hiyo imeisha. Yaani kama kuna mapungufu
Lakini wanasema wenyewe wanaweza kwenda mbele zaidi bwana.
hata akienda mbele hamna kitu kingine chochote kitatokea. Mbele huko kwani wako kina nani babu? Hata akienda mbele.
Au yale ya Morocco yale.
Nakwambia hivi hata akienda mbele kwa sababu manake yani kitu
Au yale ya Morocco yale. Au mzee kunyosha mnataka kutumia mbinu za Morocco.
hakuna cha mbinu za Morocco. Yaani hapo mimi simeshakwambia mwenye makosa atakuwa manake mamlaka, kwa sababu mpaka anacheza mechi 10 wao walikuwa hapo wapi? Huyo mtu hajakizi, yani vigezo vya FIFA leo hii ndio vijulikane kashacheza mechi 10 au zaidi ya 10.
Ni hamna pressure.
Mimi sioni yani kwa hilo hapo hilo wala hata nini pressure. Labda ongelea hilo kwanza, hizo manake ni mind game naona.
Alikupa pressure. Mind game.
Yeah.
Bwana, neno ambalo nataka kuzungumza kwa watazamaji wa Mnyasa Media na mashabiki wa Simba na Yanga kurejea kwa ligi kuu ya NBC Premier League.
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho manake mimi unajua mimi mzee wa kunyoosha lazima nikitoe, yani manake mimi huwa nikiwa na dukuduku langu lazima niseme, na sina sehemu nyingine ya kusemea zaidi ya kwenye media yako hapa ya Mnyasa Media. Swala la kumchangia Diarra, mashabiki wa Yanga, wanachama, mimi sijaliafiki. Hilo ndo yani manake ndo
Hebu fafanua kuna kwa nini?
swala la kumchangia Diarra, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, kwa upande wangu mimi siliafiki na silioni kama lina afya.
Kivipi?
Kwa sababu mchezaji amefanya makosa ambao ni makosa manake sio kama manake yule mtoto mdogo kusema ajitambui, na makosa yake manake ni mara kwa mara kuwa manake anajirudia, ila ni kwa sababu manake waamuzi hawachukui action, hawampi adhabu, na wakati huo unakuta pengine timu imepata matokeo, unakuta manake tunaacha kama tulivyo. Tukisema tumchangie manake kesho na kesho kutwa tena mchezaji mwingine tena atatokea Pacome, atatokea nani, atampiga kichwa ngumi au nani mkono refa, au atampiga kiwiko refa, au atamvamia refa na kuanza kumkunja, naye tutamchangia naye pia. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, swala la kumchangia Diarra kwangu mimi siliafiki.
Kwa hiyo ulitaka alipe mwenyewe.
Alipe mwenyewe ili ndo apate uchungu. Tena sio ni mpaka sio klabu imsaidia, alipe mwenyewe kupitia kwa mshahara wake ili apate uchungu, kwa sababu hapa alipo kwanza tayari kashatuumiza. Ana mechi tatu manake achezi mfululizo, achezi mechi tatu. Alafu tena huyo huyo tena eti tunaenda kumlipia faini. Sisi akili zetu zipo kweli? Eh? Kwa sababu yeye ndio yani manake unajua manake saizi
Kwa hiyo unataka kuungana na kauli ya Haji Manara?
yani manake nakwambia hivi, siungani na kauli ya mtu yoyote.
Aliyesema
Nisikilize Mnyasa. Siungani na kauli ya mtu yoyote, ila mimi ninachosema manake ni kinatoka manake si ndio manake nasema lazima mashabiki, sisi mashabiki wa Simba na Yanga lazima manake santemu tuwe na akili zetu timamu tunapoliendea jambo, sio tunaweka tu upenzi, tunawaharibu hao wachezaji wetu.
maana umezungumzia sakata la akili hapo.
Sio ushaelewa? Leo tunamlipia faini huyu, kesho tena na mwingine akimlipia, akifanya tena hivyo tunamlipia faini, au ni kwa Diarra tu? Mbona kwa nani, kwa Baka mbona sijaona mchango wa kumlipia faini? Baka naye alifungiwa mechi 5 na faini au alichangiwa? Au kasabu aliruka tikitaka maana ndio maana akaona ile nani yani. Kwa hiyo ile alilofanya Diarra manake watu manake wanalisupport kwa 100%.
Na watu wengi wameumizwa na ile ya nje, ile nje baada ya mchezo ile anatoka ile tukio ndio linaumiza watu wengi.
Si kwani faini imekuja milioni 4 kwa sababu gani? Faini yake ni milioni 2. Makosa mawili, kosa la kumgasi mwamuzi na kosa ambalo la kunyoosha dole la kati, japo kuna watu wanamtetea wanasema si kwao kule si salamu si nini hizo, hapana. Sisi kwetu tuna utamaduni wetu.
Unakumbuka sakata la Metacha Mnata alifanyaje siku ile na Gideon akafanyaje? Matokeo ya ndani.
Matokeo si ndio hayo hayo.
Lakini Young Africans ilichukua hatua.
Tunasema ilichukua hatua. Kwa nini huyu amchukulia hatua? Sasa ukizungumzia maana yake Yanga pale, Yanga iko salama kwa Diarra. Sasa hizi tunaziendea katika hizi mechi bila Diarra inakuwaje mechi tatu? Tukipoteza tutaendelea kumchangia? Mimi nasema huo ni ujinga na ni upuuzi ambao manake hauna maana.
Unasema ni nini?
Ni ujinga na upuuzi hauna maana. Mchezaji kafanya kosa, mwache alipe mwenyewe kwa hela yake ya mshahara. Tena na viongozi wa Yanga ilitakiwa manake wampe adhabu, wampe onyo kali, ili manake iwe fundisho kwa wengine, kwa sababu hizi hawa wachezaji wanazikosti hizi timu, tunawalipa mishahara, wanakosti. Unapokosa mechi tatu, timu inakuwa nayo, timu yenyewe ina majeruhi kibao.
Bado na wewe tena unaongezeka, unakuwa kama majeruhi. Sasa wewe inakuwaje? Mechi tatu sio ndogo ndugu yangu, pointi 9 hizo.
Mzee wa Kunyoosha limekuuma sana ile.
Vibaya sana, yani vibaya sana. Mimi nasema kabisa kuwa waliokuwa wanamchangia wajitathmini mara mbili. Walioanzisha swala la kumchangia Diarra wajitathmini mara mbili. Aliko sawa hapo, hatuwatengenezi wachezaji. Yule mchezaji anatakiwa apate tiba, sio tiba kumchangia. Atoe hela yake mfukoni ili mume milioni 4 mkwa atoe mfukoni alipe ili mume, sio kumchangia. Unamchangia si hata kesho kutwa naye atafanya hivyo hivyo, anajua atachangiwa. Tuna mashabiki wa Yanga na wanachama. Mimi ni uma hilo ndo nani yangu kwa mashabiki wote.
Bwana, mimi nikushukuru sana na bila shaka ujumbe utakuwa umewafikia.
Asante.